Hiyo nayo nilishangaa.
Ana Si anaweka ile kuprove watu yeye sio gay, but anatombanga mkundu vibaya we.
Hata mimi niko Nilitumiwa picha leo nani akifanywa sijui ni Siaro ama ni German na wewe. Niko nayo.
Nani? Nani?
Steve Nice.
Akifanywa nini?
Nimetumiwa Pono Promax. Nilishtuka.
Akifirwa.
Yes. Geoffrey nitakutumia uone kama
So Geoffrey, according to you, unaona kama Steve Nice amerogwa?
Aisi amerogwa, si mimi najua tu.
hayuko sawa. Hayuko sawa.
Mi mwenyewe tulikuwa tunageuzana usiku na mchana, si mimi namjua.
I know, see I was there. Geoffrey, si siku moja niliangalia nikiwa.
Ilikuwa birthday yetu ya kwanza.
See I was there. Geoffrey, si siku moja tulikuwa hapo mimi tukiangalia na Daisy. Kwani ni kitu gani hatujui? Ni vile hatuongei.
Huyo amesharogwa.
Ai.
Because vitu anafanya mazee.
Alafu mali safi, kitu nataka kuambia watu hapa, Jennifer na Nyakwari, Nyakwari na Jennifer watu wanafanya watu wajinga.
Aha.
Unajua wanajifanya kabisa hapa tunawaona ni ati wao ni wajanja.
Lakini huo mganga wao ni Promax.
Hiyo gari ya Jennifer inaenda kupata accident in 2 weeks, mark my words. Inaenda kuua watu wanne. Jennifer anaenda kukamatwa.
Ah, Geoffrey, wa?
Jennifer klabu yake inaenda kuchomeka in 2 days.
Kwa nini?
Because amefanyia kijana wa watu vibaya. Mama yake anaenda kufa in 1, 2 weeks.
Geoffrey, no. Kai. Geoffrey, you're becoming personal. Wachana na mamake Geoffrey. Mamake hakuwa hata alikuwa anakula pesa. It's not good for Geoffrey. Wacha let her mom be. Geoffrey. Geoffrey.
Ni mute.
Sina nena kumute.
Stop that.
Usiongelee mamake.
Mali safi.
Mamake Eh.
Mali safi, usiniambie kitu yoyote.
Okay, Mali safi, in words.
Hao ni watu wachawi, me I don't care. Uulize kwa nini
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
This is the list. This is TikTok president. Mupende musipende, I will be the president until they die. And I command crowd. So kama unafikiria mimi you can pin me down to get yourself back on TikTok, hiyo naye noma. You can't pin mtu kama mimi down ndio you get yourself back or yourself ati mtu mwingine. Before I read the list, kuna hii cheap product jana yesterday. Cheap product ati analeta ujinga sijui chedharida. Mimi ni president, I command. Mimi ni president. Aya. Ladies and gentlemen, I want to create awareness for people like this, wachawi wa TikTok, wenye wanataka kutajirika haraka, wenye hawana patience, wenye wanafikiri maisha kuna shortcut. I want to tell them, maisha, life is a long journey. Everyone ukiona ako rich, kuna where they start. And to be rich, you have to sweat. You have to work. Hata kama content creators, you have to give people content so that people can support you. Not to manipulate people, kuroga people. This is the list. Ukiona wamekufollow, block them. List ukiona wamekufollow, block them. Number one. Number one, tuko na Prismiti. Prismiti aliroga watu. Prismiti ni mchawi. Number two, Nyakwar Janeko. Hata sura yake amekaa tu uchawi. Number three, Jennifer. Hao ni watu wataka kutajirika haraka. Number four, Margaret Akinya.
Mchawi. Number 5 Mkamba. Mchawi. Guys, ukiona amekufollow please, kama uko America tafadhali. Ukiona those kind of people wamekufollow, please block them with immediate effect. Watu wanataka kukua rich haraka, they don't know TikTok is a long journey. Number 5 Omondi. Number 5 Omondi awache kujifanya. Omondi ni mchawi mkubwa sana. The Best TV alilia hapa. Omondi alimroga. Omondi ni mchawi mkubwa sana. Mwiti naye sio mchawi, Mwiti naye sasa ni babu. Mwiti sasa ni mganga. Kuna wengine nimewa graduate wamefika wamechukua kiwango ya uganga. Umeona? So number 1 Prince Mwiti mchawi mkubwa sana. Wameroga mpaka watu. Wameroga magifters. Mpaka unashangaa magifters wameenda wapi? Nyakwar Janeko. Anu wanataka kutajirika haraka. Nani Jennifer? Watu walikuja TikTok kutajirika haraka. Okari nasikia aliroga watu huko. Jamani, kuna ma witchcraft akikufollow hapa, please don't follow them back. Watakuroga, wakumanipulate, ubaki bure, ukuwe useless, upotee, ujui umeenda wapi. Hao ni watu wameroga roga watu. Kuna mama mwingine pia alikuwa UK, alijaribu kwenda kwa mganga huko Homa Bay. Sitaki kumention jina yake, sitaki kumpea clout. Kuna mama mwingine alikuwa UK, akakuja hapa Kenya, alijaribu kwenda kwa mganga huko huko Teso, haikufanya. So guys, number one, this is the rule and regulation ya kukaa TikTok if you are a giver. Number one, kama when you are a giver, mimi nawaambia, kama when you are a giver, niliona Mondi anasikia alienda kumeet one of the biggest gifters. Nasikia alisalimia huyo mama, huyo dem akipaka kitu kwa mkono. So we be careful those people guys. Mimi nawaambia Kenya content creators wanataka kujitayarisha kukuwa tajiri haraka when they don't know it's a long journey. Stop meeting those people. We still need you. How many people wamekuja hapa kama gifters wamekuja wakapotea tu. It's not about wote watakuwa. Those people will manipulate you up to zero mpaka ubaki zero. Hao watu watakumanipulate mpaka ubaki zero. And they don't care about your life. Do ask yourself questions. Do they mind ukisota? Wanakuwa marafiki wako wakisota? Ukisota? Do they look for you? Hata ukikaa one week bila TikTok, wanakucheck. I want to tell all our gifters, please take good care of yourself before you take good care of me. Unasikia? Take good care of yourself. And being here on this platform, I see a lot of people wanafilishika bila sababu. Na hii kitu imeanza tu something like 3 years ago back. Kitambo tu kuwa na hii story. Umeona? So I want to tell our gifters, be careful who to meet with. Be careful unasalimia nani. TikTok, mimi history ya uchawi nilianza kuwaletea kitambo, mliona mimi niko na wivu. Be careful. If you are a giver, give, tenda mwema, nenda zako. Hii mambo ya yenu ya kuongea kwa inbox. Number one, ukiona mtu umegive mtu amekuja kuambia hi, huyu anataka kukuroga. Hiyo automatic. Ukiona umegive mtu alafu akuje kwa inbox yako akwambie hi, huyo ni automatic mchawi. Run for your life.
I know mko na roho ya kugive, but tenda mema nenda zako. Ukiona ya big gift, mi gift yako hata siongeagi nayo, hatuongei. Hatuongeagi. People are Anna Miriam. Anna Miriam is someone hata sahi aishi. Unashangaa mbona mtu gifters wamefika kwa mtu mwingine anaisha. Anna Miriam sasa ndio amefungua kampuni ya sijui The Blues, anapea watu passport. Amesaidia watu wengi wanaenda passport. Kama huna passport, tafuta Anna Miriam. Atakusupport kupata passport free of charge. Umesikia? So mimi nawaambia ukweli. Juzi hapa kama unataka kuona watu ni wachawi. Hakuna mtu alikuwa na post Soru Oil hapa kwa hii TikTok. Hakuna. Especially ama nini executive team yao ndio walikuwa na post. Nilipost Soru Oil once, wachai wote walipost. Mimi na repeat again. Hakuna mtu alikuwa na post Soru Oil except team au team nini au team Nyangi peke yao. Nilipost Soru Oil once kwa page yangu, kila mtu alienda kapost. Umesikia? Mimi nawaambia be careful. Na president ni moja until further notice. TikTok ni kubwa, ni ng'ombe kubwa. Ikichinjwa TikTok kama ilichinjwa kama ni nyama. Umeweza chukua paja, umeweza chukua nini, but don't come here tell me what somebody is doing on their platform. It's none of my business. I mind people things I do on my platform. So mimi nawaambia gifters, let's be careful. Gifters, ubaya yenu kwa nini unaisha? Chebo ako wapi? Chebo ako wapi? Jennifer, Chebo ako wapi? Jennifer must tell us Chebo ako wapi? You are the last person kuongea na Chebo. Jennifer Enyakwar, mulikuwa mnaongea na Chebo. Chebo alikuwa anatumia Jennifer pesa direct, ambie apee watu. Jennifer, wewe ulikuwa PA ya Chebo. Lazima tuambie Chebo ako wapi. Chebo, where is Chebo? Mimi hata kama hakuwa mimi, wacha nikwambie, mimi saa hii niko bamba to bamba. Hakuna gift yoyote atapotea kwa hii TikTok. Tunataka kuona Chebo with Jennifer. Nimekupea siku 2. Nataka Chebo akuje kwa hii app. Aseme is okay. Because I don't think kama Chebo is okay. I give you Jennifer. When ulikuwa unaongea na Chebo, I give you 2 days. Chebo kuja hapa TikTok or else I will take action. Tunataka kuona Chebo akuje kwa hii app. Atusai usai saa mtoto ako na tabia kama yako tu. Yaani yeye anatokaka kwa hii nyumba mkubwa yote, anakuja hapa anawachilia nduru hapa. Anatoka toka huko tu. Wah. Sasa angechukua tabia ya mama yake, sasa huyu nitasaidia aje? Tabia yangu yote shwari. Kanatoka huko anakuja kupiga wachilia nduru hapa tu. Hii nyumba kubwa. Wa woo. Anyway, so guys, hivyo ndio ninasema we need to see Chebo here. Chebo, you support everyone and everyone to support. Tulikuwa na appreciate Chebo. Where is Chebo? Why each and every person kuna watu wakiwafikia huyo gifter anaenda akapotea kabisa. Mimi I will not give up on this issue. Nataka kuokoa watu wetu. Where is Chebo? Chebo ameenda wapi? The last person kuongea na Chebo ni Jennifer. Jennifer, wewe ulikuwa unaongea na Chebo. Chebo alikuwa anakutumia kwa pesa unapea watu. Tunataka upigie Chebo, utuambie Chebo ako wapi.
Tuweza nyamaza hapa, maybe he's gone through something. Chebo hata alikuwa ametroliwa aje. Sahi any gift akifika kwa mtu mtauliza ako wapi? Chebo lazima ajitokeze atuaulize ako wapi. Ngani tena amepotea? Mgani tena amepotea guys? Mgani tena amepotea? Eh? Eh? Nani tena amepotea? Nani tena amepotea? Aya. Kama nasema uongo, Opulent, Emi America na Chebo walikuwa kwa life ya nani? Jennifer. And I'm not afraid kusema. Au walikuwa close friend ya Jennifer. How many times tumekaa na Opulent kwa hii app? Opulent was giving. Opulent was a giver. Opulent ameenda wapi guys? Where is Opulent? Sikia. Where is Opulent? Opulent used to call herself kitambo. That woman amegive yote. Jennifer. The last time tumeona Opulent nani Chebo na Emi America kwa platform yako. Release those people with immediate effect. Lazima utuambie wako wapi. Hatutapumua. Aya. Guys, mimi sina wivu ya mtu. Sina wivu na mtu. But wataka kuona kitambo gifters walikuwa na kaa. Where did gifters go nowadays? Gifters wanaenda wapi nowadays? Wanakuja anaenda. Siku hizi gifter akai hata, imagine guys, hata 6 months. Na sisi tulikuwa tuna entertain hao magifters. Wanatupea hata kamani gani. Siku hizi mmewaroga wote, wanatuona kama ma enemy. Sisi tulikuwa tuna entertain watu kutoka kitambo. Mumewaroga wote. Sisi wacha nikwambie. Mimi let me give you, wacha nikupee ushuhuda yangu. Ilifika mahali mimi a lot of gifters ulisikia akina Nyakwara wanasema oh, umetusi magifters wote, mniletee record hapa nikitusi gifter kama si waliniroga. Walisema mimi na nimetusi magifters wote. Tafuteni record nimetusi magifter hapa kama si walikuwa waliniroga. Kuna wakati walisema na nimetusi magifters wote. Hakuna recording hapa unasemekana. Mimi hata wakati tulikuwa na Roch tulikaa, Roch tumekaa nao for long. Wakati Roch alitoka akaenda kwa hao wengine, ndio hiyo pup kaput. Haya. Mimi kuna wakati Rocky Violet bado yuko. Rocky Violet yuko. Rocky Violet is a giver. Rocky Violet yuko kila mahali. Rocky Violet hajapotea. Rocky Violet kwanza, do you know what the reason why Rocky Violet amesurvive kwa hizo chawi zote? Rocky Violet ayepandi guest ya mtu, yeye anakuja na give anaenda zake. Rocky Violet apandagi kwa guest, ndio maana amesurvive. Wacha nikwambie magifta wana survive kwa hii app. Pretty Woman ni Muislamu, huwezi roga. Pretty Woman naye hamtawahi roga. Pretty Woman ni Muislamu, huwezi roga arogeke. Hao ni watu wanasoma nini? Inaitwaga what? Pretty Woman huwezi roga. Kama mtu anafikiria ataroga Pretty Woman, atangoja sana. Hao ni wale walianza kusoma nini? Inaitwa what? Hii Waislamu inasoma inaitwa? Eh? Hao ni wenye walianza kusoma dua kitambo, huwezi waroga. Kama unafikiria unaweza roga Pretty Woman huwezi. Aya, Deviski. Mimi niliambia Deviski at stop mambo ya TikTok.
Kama Deviski, I'm the one because Deviski is my friend. I told him awache kuassociate na watu wa TikTok. Ataisha na ataenda na atapotea na atafall into depression. I warn him. Na alinisikia, anaendelea mzuri. Deviski is doing well. Utapata once in a week anakuja kuruhusia watu wa Lion hapa na anapotea. Mimi wacha nikwambie, utapata ameruhusia mtu Lion hapa na anampotea. I warn him, nikamwambia hapa mahali unakanyaga unanyaga red, unakanyaga inataka white. Inaita what? Nilimwambia hapo mahali unakanyaga don't go there. Arwa naye alidinywa mkundu, sijui alienda wapi. Haya, so kuna chai. Dangusi last time tulimwona kwa Jennifer. Wacha nikwambie kusema ukweli, au magifters. Hebu niulize, wacha nikae chini. Kwani umejua nilikaa chini nikajiuliza, kwani sisi hatuna content? Magifters wote walisanyana kwa mtu mmoja. Kwani mimi nilikuwa na content? Walisema ati natusi gifter. Uniletee record moja nikitusi gifter. Eh? Wameroga mpaka maskini Big Daddy. Wameroga mpaka mtu amechanganyikiwa. Guys, mnaroga mpaka watu wamechanganyikiwa kama Big Daddy. Big Daddy siku hizi amerogwa, Big Daddy amechanganyikiwa. Menes juzi hapa akarogwa mpaka ameachwa na bibi. Yaani mnaroga mpaka watu wana maana. Big Daddy. Sasa mtu kama Big Daddy anakuwa anahangaika tu US guys. Eh? Guys, mnameroga Big Daddy tafadhali. Muachilie Big Daddy. Huo wanaume alikuwa anateseka bwana. Yaani mtu anahangaika unamroga tena. Cindy amechange guys. Cindy siku hizi haendi kwa waganga. Cindy amechange. Hata guys, mimi waona hiyo Steve Nice amnasuka amerogwa. Trust me. Umeona vitu Steve Nice anafanya? Steve Nice hako anafanyaga hizo vitu. Mnaona vitu Steve Nice anafanya? Guys, do you think is ni yani ni vitu sio ukweli? Eh? Mnaona vitu Steve Nice anafanya?
Marsafi, mimi kitu nakwambia wewe uoni. Hawa watu vitu wanafanywa ni uchawi.
Because Geoffrey, mimi nashangaa.
Mtu unaona kabisa mtu ametoa kuma nje mpaka mkundu. But huo ndio unataka kutomba. Hutaki kuona mwenye amevaa skirt.
Ati unasema?
Mtu ametoa kuma nje na mkundu. Ndiye anaenda kulalia juu.
Yaani kama
Alafu hata wacha nikuulize Jennifer, hiyo tumbo yake vile inakuanga imekatika katika. Huyo ni mtu wa kutomba haki na miguu refu, seriously. Kusema kweli si wanaume wamerogwa.
Umoja anashangaa Geoffrey.
Ati Jennifer kichwa tu ni mtu anaona kichwa haoni mwili yake. Hey, huyo kijana yeye alikuwa amerogwa. Jennifer mwenye amekatika tumbo anakaa shit. Miguu ni kama jirafu. Hati Nyakwar mwenye anakaa shit. Haki watu wengine
Ndio mtu anataka kutomba, kijana mdogo anaenda kutomba.
Na ako 26 ni mjinga hata yeye. Jennifer mwenye anakaa nyang'au. We, mi hata siwaelewi. Angalia Steve vile anahangaika anazunguka, atuonyeshe hata samba ananunua akiuchokora na yeye. Unajua alizoea kutomba matako, sasa amepata kuma imeanikwa. Steve Nice
Guys, mimi sichangi la life yangu, sichangi. So wenye wanaandika tu up nani msichangi kwa life yangu eh?
Au usiwapo hiyo maneno ya mchango hapo pena pena no. Tumechoka na michango usiku na mchana.
So guys, usikuja kwa live yangu say me tell me what to do. I'm gonna mute you by the way. For sure.
Don't come here telling me what to do. Moderator, kindly mute those people. This is my platform. I know what to do. Please, moderator, mute them. Eh?
Jennifer mwenye miguu refu wake anakaa kangaroo ati yeye anatumiwa 5 million. Ai, kwani si ni mchawi? Angalia akina nani tulisakati hajawahi pea 3 million. Ati huyu mwenye anauza machang'aa miguu refu, tumbe miango alikuwa anafaa vitenge juzi juzi, ati yeye ndiye anatumiwa 5 million. Huyo chali alirogo by the way.
Umejua nashangaa nani?
Huyo chali alirogo.
Geoffrey. Eh.
Hiyo nayo hakuwa serious, amerogwa.
Eh.
Ulikuwa unaongelea nini kutoka hapo?
Nilikuwa nasema wacha niko Chebo. Nani? Opulent.
Boscan
Ngoja, Chebo, Opulent, nani tena? Hao walienda wapi?
Bosskhan alishachukua kila kitu. Wakenya ndio walikuwa wajinga. Chebo alikuja kwangu, Bosskhan akacheza na mimi dakika 2 akachukua Chebo. Chebo kwa akaniuliza, "Geoffrey, ile ni mbora umeona?"
Sema, wait, ngoja Calvin sema.
Waachana huyu mjinga huyo, acha nyamaza kwa.
Calvin, enda mahali uligifu ifike 20, enda mahali ulirogwa huko uligifu kwa level 27.
Yes, pale aligifu aenda vyo.
Takataka. Aende hapo mahali aligifu ifika level 27.
Chebo alikuwa gifta wangu. Mimi nikaenda kucheza na Bosskhan dakika 2. Si ukaona Chebo ameenda kwa Bosskhan. Bosskhan akamchukua, alimchukua forever. Bosskhan ameenda usahii wameingizwa kwa nyungu na Chebo. Chebo hawezi kuja hapa hata kusapoti kwa kale. Chebo mimi nilikuwa naongea na mama yake. Wachane nyinyi mnafikiria tu bwana yake.
How was it?
Eh? Wa familia yake wananipenda. Wanamwambianga Chebo omba Geoffrey msamaha. Chebo anawaambia hii si mimi ndio nawaweka. Mama yake alimwambia omba Geoffrey msamaha. Kwa nini unarukaruka kugift watu kila saa? Jennifer, enda utombe na hiyo miguu yako refu na comment ache kama shiti hapa. We ni chokorana ya kwali mnaroga watu. Kwani Nyakwali vile amefura tumbo alafu ameparara uso anakuwa red and white. Huoni jana alikuwa madoadoa, hata na yeye ana dress watu wakiwa madoadoa. Sasa Nyakwali ni mtu wa kudress watu seriously. Huyo mama mchawi, huoni gari yake ilivunja wafanyikazi miguu ikienda Mombasa?
Ati?
Si alikuwa na watoa kafara ama mjui?
Nani?
Nyakwali. Hujui ile gari yenye tulinunua nikiuza manguo?
Oh, ile lori.
Nikipeana watu. Lori. Ilivunja watu miguu, alikuwa anawatoa kafara wamwagike damu. Halafu but hakuna mtu alikufa, but walikuwa vilema, sasa hivi wako vilema.
Okay.
Na hiyo najua story wapi? Si mimi nilikuwa nimemtuma kabisa kwa uganga. Si hata mimi sijawahi enda.
Hebu nikuulize Geoffrey. Ile wakati wewe pia ulikuwa unafikiri kama ulirogwa?
Si kurogwa because mimi nilikuwa nimewatuma waende kuosha lori kwa uganga. Nyakwali akaniambia kuna mganga original.
Okay.
But akaambiwa lazima auwe wafanyikazi wa kwanza. Si
Ngoja kidogo Stacy, leo nakutoa moderator. Utumi shit. Stacy, mtu hajai atumi hata chochote. Alienda kwa imagine huyu Stacy alipeja kwa Lion, mimi akaniacha.
Okari njoo atakuwa na
Wacha aende huko mahali alirogwa. Aende huko mahali ulirogwa, mimi nakutoa moderator leo. Huwezi kuwa na moderator wangu na utumi hata shit. Alafu
Yes.
Okay,
aende huko mahali ulirogwa.
Naongea 2 minutes nishuke.
Jennifer ni mchawi.
2 minutes. Unajua
Alienda kwa
Sema Okari.
Geoffrey,
Okari pale kwa mlango kwenda kulima Okari akamkuta kilima akiweka kitu.
Wacha nikwambie kitu moja mali safi. Unajua Bosskhan hakuwa na nywele, ndio sababu alikuwa anafunga zile vitambaa. Akapata pesa kutoka kwa Jebo, akaenda akaplant ile nywele unawekewa na glue.
Taki ya.
Unajua hiyo nywele?
Wait. So Bosskhan hakuwa na nywele?
Yes.
Hakuwa na nywele, si alikuwa kipara.
Saizi ameweka na pesa ya Jebo.
So Chebo ndiye alimpandishia nywele kwa kichwa.
Yeah.
Yes. Sasa siku hizi ndio anajitokeza, inaenda inawekwa na glue, alafu unatengenezwa vizuri, unatokea. Wewe huwezi jiuliza mbona anatokea sasa hivi nywele.
Wait a minute. Okari, what do you say?
Boss, hata wewe fikiria mali safi. Alikuwa anajifunga vitambaa juu alikuwa na kipara mpaka imefika huku nyuma. Sasa pesa ya Jebo akaenda akawekewa nywele ile ya glue. Unajua ile ya glue unashikanisha hivi inaplantiwa hivi alafu inatengenezwa vizuri na nini
So unataka kusema Chebo ndiye aliwekea Boscan nywele?
Yes.
Eh?
True story. Sasa sikudanganyi, we jiulize hii miaka yote mbona anavaa vitambaa, mbona sahii ametoa?
Eh.
Inakwanga na glue, unawekewa na glue alafu wanaitengeneza vizuri, unakaa ni kama uko na nywele. Hiyo nywele ya Boscan
So hizo miaka zote Boscan hakuwa na nywele?
Hakuna. Uliza Geoffrey.
So Chebo ndiye alimgharamia?
Yes.
Alafu wacha nikwambie mali safi.
Na huyo msichana saizi
Chebo hata yeye. Chebo ni kierere. Kimama kierere, umeona kierere?
Ah, mimi nimeshuka nimewaambia what I wanted to say.
Nyamaza, haina shida Okari. Chebo. Chebo akiona mbona.
Na Okari, Anti Makio alisema sijui wewe
Uozi suruaru.
Anti Makio si alisema wewe unajidinya, sijui unafunga nini kwa muto, sijui wewe pia wewe ni mchawi.
Hapana. Ah, you know.
Anti Makio si alisema wewe ni mchawi.
Aje? Si you explain.
Guy. Si alisema a lot of things about you.
Ilikuwa ulevi.
Why are you diverting attention?
Aya, Geoffrey tuendelee. So Boscan hakuwa na nywele.
Hakuwa na nywele kabisa, ndio sababu alikuwa Geoffrey, nipatie one minute, minute.
Wewe, sikiliza vitu naongea. Boscan mali safi kabisa.
Sasa Boscan hakuwa na nywele.
Tuseme tu kitu. Okari nyamaza.
Okay.
Boscan akakuja hapa TikTok akawadanganya bibi amekufa. Uliona bibi amekufa mali safi?
Hiyo nayo ilikuwa uongo, nilijua. Siliwakataza watu.
Akawadanganya mtoto amekufa.
Aha.
Mkachanga pesa ngapi?
Watu walimtumia pesa mingi sana wa Kenya.
Hapa million.
Ah.
Alafu akakuja hapa akona sahi anarudi because akona party day December, mark my words. Anakuja kuwakura tena.
Nani Boscan?
Yes, akona party day anaenda kuposti ni 2 days.
Ah.
Kwani hujui? Boscan anajua kuwachezea wa Kenya.
Eh.
Kwani hamjui?
So amepotea ndiye arudi na birthday.
Sahi amejipoteza hivyo anataka kurudi birthday. Ai, kwani hujui Boscan? Boscan atawakura, atakula akina Chebo mpaka wa
Nasikia Boscan pia ni mchawi.
Ayu huyo anajua kudili na watu. Busy na kama Alikula sari bosi pesa.
Nasikia yeye mganga yake anaenda Kongo.
Nyinyi mnajua Boscan vizuri ama
Do you know Boscan alikuwa conman?
Silicon. Angalia December party day tena vile akidediki watamtumia na ni akina Jebo.
Ah.
Ona jani.
Hata kama vacation, mtu anakaa vacation one month.
Alienda kujenga na wewe zile pesa alipata ya Kongo.
Ah.
Boscan akangi UK, Boscan anakanga Turkey. Anakuanga na namba ya UK. So akiwa rangi yenyewe mnaona kabisa ako UK. Kwani hamjui Boscan?
Si, niliona alianikwa wakati alikuwa anajifanya yeye ni brother ya Zari.
Ni ile tu nyinyi, mimi na nyamazaka nataka wakule, akule watu, akule mpaka wamalize. Akisha wamaliza, mkuje kuniambia Geoffrey, kumbe alikuwa anatuambia.
Na Geoffrey. Ghost Geoffrey.
Mimi najali.
Do you know Geoffrey, do you know I think Geoffrey, do you know I think
After 2 years finish.
Naweza ongea one thing.
Uh-huh.
Naweza ongea one thing, Malisafi. Malisafi, I've met you in person. I respect you.
Anatumia namba ya UK ya akiwa online.
Niulize kitu moja.
Mpaka TikTok ni ya UK ya.
Mnatoanga nguvu wapi ya kuongea na mtu amjui hata anaishi wapi, ni ajulikani?
Na wanamtumia magift akiwa Kenya, wajinga.
Lakini Wakenya wametekwa nyara mazee.
Na anafungua chai za Wakenya, kwani asifungue kwa country zao?
Afadhali hata wewe Malisafi tunajua tunaweza kuja kwa salon tukupate. Yaani mtu mwenye amjui anaishi wapi, hawezi sema, hawezi toka hata nje.
Seriously. Kwa nini afungue chai za mali safi na yeye sio Mkenya?
Mnatoa nguvu wapi? Anyway, let me mute.
Chebo anaenda kumtumia na acha mchali yake Mkikuyu.
Chali ya Chebo ni Mkikuyu.
Eh, bwana Chebo ni Mkikuyu.
Geoffrey. Geoffrey.
Geoffrey, nilikuwa nasikia mkiongea na bwana Chebo.
Ya Chebo ya tunaongea.
Ama
Guys, Wait a minute, wacha nikwambie guys. Guys, unataka kuona kazi zangu za salon tunafanya, please follow this account Malisafi Salon. Follow this account uone kazi yetu tunafanya, kazi yetu iko on top.
Peter unasemaje?
Geoffrey, nimejua Boscan tangu siku za Instagram.
I need followers kwa the account.
Alikuwanga anakuja anafungua live Instagram, hajawahi kuja na picha. Alikuwa anasema tuma jina ya spouse wako nikuambie what is going on. Nikaandika jina ya bwanangu, akaniambia huyo sio bwanako, mtapigana mpaka kieleweke.
Nani alikuwa anakuambia?
Nilikimbia. Boscan alikuwanga Instagram anaambia watu, alikuwa anasomea watu madua zao.
Boscan. Boscan ameibia watu wrong time.
We, alikuwa anasomea watu dua.
Dua Instagram tangu before kuja TikTok.
Kwani hujui Boscan?
Nimemjua kutoka kitambo.
Kitambo akuje TikTok, si mimi najua Boscan.
Alikuwa anafungua watu wanakuja kama wanafika 2 point something, anaambia watu andika majina. Nikaandika jina bwanangu hapo, akaniambia huyo sio bwanako, mtapigana mpaka kieleweke. Nilikimbia nikamblock kutoka siku hiyo. Alikuwa anasomea watu madua, ananiambia huyo sio bwanako. I'm talking about maybe 11 years ago. I'm still married.
Boscan usipotee, nimekuja hapa kukupea pressure ujitokeze. Hakuna TikTok tulisema hakuna kutoka.
Wewe Malisafi hujui Boscan.
Mali safi nilikimbia
Saa hii Chebo amechanganyikiwa.
Ngoja
Chebo
11 years ago.
Geoffrey, mwamini Boscan, nimekuja hapa kufungua live mpe pressure jitokeze.
ameambiwa vitu. Chebo akaambiwa kabisa Geoffrey ni mbaya.
Hakuna kutoka TikTok.
Chebo aende kimurambe huko ni mjinga kabisa. Chebo akaanza kuniambia ati
So be there. Boscan alikuwa anasomea watu dua. Kwa
Dua,
Si alikuwa anasomea
Instagram.
alikuwa anasomea watu dua, alikuwa anafungua Instagram every day kama vile anakujanga TikTok.
watu dua tukiwa Facebook hiyo time.
Watu wanaandika mashida, akasema andika niwaambie hapa nasoma maneno ya the person you are dating or you are married to, niwaambie if is your true lover. Nikaandika jina bwanangu, akaniambia huyo sio bwanako, mtapigana mpaka kieleweke. That was 11 years ago. Nilikimbia, sijawahi niliogopa nikamuogopa tangu siku hiyo.
Haki huyo chaliwe umjui.
Na hakuna kitu ilifanyika kwa marriage yangu.
Ala.
Hakuna. Alikuwa anasomea watu dua, watu walikuwa wanakuja wengi.
Anajua kudili na watu, anajua kudili na watu wako na pesa.
Insta before I discovered TikTok, alikuwa na
Sahii anadili na Chebo.
Instagram.
Chebo ni mjinga.
Instagram pekee.
Chebo sahii ajielewi. Chebo anadili na dua. Wao chiesa na Boscan.
Alikuwa he has a very big follower in Instagram.
Sahii ataku
He was on Instagram for a long time kabla kuja hapa.
mi nikiongea nyinyi mnafikiria ni jokes. Nyinyi mcheze na Boscan atawakula mpaka mwone.
Ala la la la.
Yeah, so
Watu 9000, hebu follow Malisafi Saloon. Follow hii account bwana. Ni nini bana nyinyi? Nawapea chai na mtaki kufollow hii account. Follow hii account guys. This one.
Nani anataka kesho?
Follow hii account Malisafi Saloon please. Na alafu uendelee kazi tunafanya huko. Hii ndio account na postiki kazi.
Alafu guys, mi kitu naweza tamani mnisupport na Geoffrey Comedian ni YouTube Geoffrey Comedian Kenya.
9000 people you can't even follow this account surely. Malisafi Saloon.
Ni follow Geoffrey Comedian Kenya.
Guys, so Boscan alikuwa anasomea mpaka watu dua.
Alikuwa anasema watu dua.
YouTube.
Alikuwanga he had a very big following in Instagram before.
Alikuwa kama yule Moni.
Nilikuwa na nini na join live yake akiwa Instagram.
Huyo ni mwizi, ameibia kina Sali.
Na Geoffrey, Steve Nice ako sawa kweli?
Huyo amesharogwa. Ai. Anaenda kucheza kama watoto na yeye ni mzee ako 50 years, anaenda kuanga. Amesharogwa. Pia buko amerogwa. Ana swing kama mtoi na yeye ako 50 years yake huyo na yeye amerogwa. Huyo shoga ni mjinga.
Hata kama kujaribu kuwa romantic, it's not normal for sure guys.
Kabisa, hiyo ni romantic gani uko 50 years? Huyo ni shoga, mashoga wanakuanga hivyo kama watoto.
Eh?
Wanataka kusolve. Sasa anaenda kwa haki ache kwamba chai ni chai.
Eh.
Ati na yeye anaonyesha romantic anapeta. Hata mashoga wazee wanajaribu kukuwa na relationship but iendani. Ati true love. Steve true love.
Yeah, this true.
Anaonyesha anapenda vile ana swim, ana swing. Yawa. Steve Daisy utatuonyesha mambo. Ati baba K mpaka anachukua mtoto ati kuprove wrong.
So you think that sio ako sawa kweli Geoffrey?
Huyo amerogwa mpaka ananyonyesha mtoto wa Samir.
Hiyo nayo nilishangaa.
Ana si anaweka ile kuprove watu yeye sio gay, but anatombanga mkundu vibaya we.
Hata mimi nilitumiwa picha leo nani akifanywa sijui ni Siaro ama ni German na wewe. Niko nayo.
Nani? Nani?
Steve Nice.
Akifanywa nini?
Nimetumiwa porno Pro Max. Nilishtuka.
Akifirwa.
Yes. Geoffrey, nitakutumia uone kama
So Geoffrey, according to you, unaona kama Steve Nice amerogwa?
Aisi amerogwa, si mimi najua tu.
hayuko sawa. Hayuko sawa.
Mimi mwenyewe tulikuwa tunageuzana usiku na mchana, si mimi namjua.
I know, see I was there. Geoffrey, si siku moja niliangalia nikiwa.
Ilikuwa birthday yetu ya kwanza.
See, I was there. Geoffrey, si siku moja tulikuwa hapo mimi tukiangalia na Daisy. Kwani ni kitu gani hatujui? Ni vile hatuongei.
Huyo amesharogwa.
Ai.
Because vitu anafanya mazee.
Alafu mali safi, kitu nataka kuambia watu hapa, Jennifer na Nyakwari na Jennifer watu wanafanya watu wajinga.
Aha.
Unajua wanajifanya kabisa hapa tunawaona ni ati wao ni wajanja.
Lakini huyo mganga wao ni Pro Max.
Hiyo gari ya Jennifer inaenda kupata accident in 2 weeks, mark my words. Inaenda kuua watu wanne. Jennifer anaenda kukamatwa.
Ah, Geoffrey, wa?
Jennifer klabu yake inaenda kuchomeka in 2 days.
Kwa nini?
Because amefanyia kijana wa watu vibaya. Mama yake anaenda kufa in 1, 2 weeks.
Ah, Geoffrey, no. Eh. Kai. Geoffrey, you're becoming personal. Wachana na mamake Geoffrey. Mamake hakuwa hata alikuwa anakula pesa. It's not good for Geoffrey. Wacha let her mom be. Geoffrey. Geoffrey.
Ni mute.
Sina nani anakumute. Ah, usiongelee mamake.
Mali safi.
Mamake. Eh.
Mali safi, usiniambie kitu yoyote.
Okay, Mali safi, in words.
Hao ni watu wachawi, me I don't care. Uulize kwa nini mandugu zake wanamtoroka? Because amegeukia mama yake anataka kumuua. Kwani hujui? Mandugu zake wako Mombasa, wako na Changamwe, wako na maploti. Jennifer anaua family. Devil worshiper. Oji aliniambia Jennifer
Hivi Mali safi, wacha niseme hivi.
Ah.
Mimi wale watu tuko America, nataka kusema hivi. Life in America can be very boring.
By the way, watu wa America, can we have a talk? Umeona? Mimi najua iko Kenya, lakini guys, can you go call yourself a meeting?
Life in America can be life in America can be
Eh, be there, ongea.
Mali safi ni kweli, tufanye hiyo.
very very boring. Especially kwa wale watu wako kwa trucking business, kwa sababu you're always on the road, you're driving and you need company for somebody to keep you company. Unapata mtu anakuambia "I love you", mapenzi anakupatia, they're always available to listen to your bullshit and you fall for that trap. Hiyo ndio ilifanyika na huyo kijana. He fell for it. Ukikuwa kwa hiyo truck unaendesha all the time.
Because of loneliness.
You are lonely, you are lonely.
Usiku na mchana.
Kazi yako ni kuchukua mzigo, kudrop. Saa zingine umetoka one state to the other, you are driving about 500 miles, kitu kama hiyo. They get lonely, alafu wanapata, you find a safe place. Mtu anakuambia "I love you", anakupigia kila saa because also they are idle, anakuingiza box, unaona ni mapenzi. That's what happened to that person. Mi nataka kusema hivi.
So let me ask you be there.
Tumieni akili zenu wale tuko Amerika. Hii Amerika ina shida mingi sana. Hii America is not for the faint.
Sana tena.
Msione kama vile mnaona nyinyi watu, you just don't know. Na hii Amerika usipochunga utafanyia watu wa TikTok kazi peke yao. Utarudi nyumbani bila chochote, hata nyumba una hii Amerika, hata una chochote, you will die poor more than the people in Kenya.
Guys, nataka watu wa Amerika hapa, wacha niwatafute.
Niko hapa.
Juliet, hebu suma guest request, eh?
Mimi nasema hivi.
Niko hapa naishi New York. So naishi New York City.
Mimi mtu anaweza kani, why are you interrupting me?
Sorry.
Can you let me talk and then I give you the mic?
Aha.
Unajua na au kama that young guy, mi nimemhurumia sana because akupatana na mtu unajua, na mimi nakwambia hakuna marriage inafanyika na mtu wa Amerika na mtu wako Kenya. Period. Take it from me. Hakuna. If it's going to happen, it's going to happen only one out of 100. Haitafanyika because saa zile unaambiwa na mtu "I'm coming to see you", unaanza wewe huko unataka mapenzi ya close, ulikuwa unataka mapenzi ya simu ya kumkula Na kila kitu, na mtu ako kwa barabara, you slave. You're going to slave. Hata the people who are registered nurse, they're in the same fucking situation with like the truck drivers. Here in America, Mali Safi, life can be so fucking depressing, boring. You don't know what people go through in this country. And if you don't love to be wewe mwenyewe, you learn to be your own cheerleader na ujipende and you entertain yourself. Ukuwe mtu kama Lona, kama mimi, you know, you love yourself, maisha utakuwa kila saa you have to come and give people money ndio you get validation, ndio you get validated, ndio uonekane you are better nini nini, kwa sababu hizo kazi unafanya hakuna mtu anakutambua. Nani atakutambua? Kazi yako tu ni kupick mizigo na kwenda, kupick mizigo na kwenda. You need validation from somebody. Na that is a very bad situation. Mimi nasema hivi, guys, kupea watu pesa hapa TikTok. Mimi nimekuwa kwa hii TikTok for a very long time.
Okay, nani, I think you can be a giver, but don't give too much mpaka wewe unajisahau.
Na usinyemelee kwa mtu mmoja kama that one. Witchcraft is real. Nani amewambia hiyo ni uchawi na mtu hawezi akanitoa hapa? That is witchcraft is real. Hakuna mtu anaweza akakutumia $400, 450, 300, 100, $60 in a day. Na unajua hiyo kazi ya trucking, the way it's tough. Usione akina Omote hao watu hivyo wanaona hivyo. Mtu anaketi kwa hiyo truck mpaka matako inaisha.
Guys, hebu share live na Omote. Kuna Omote na I want to ask Omote question. Omote, you are here. Because most of them truck drivers, wasichana wa Kenya wana target truck drivers. Most of truck drivers. So truck drivers, alafu pia come to realize most of truck drivers wako, sijui kama wako hawana akili timamu. I don't know, it's because idleness ama lonely.
Nimekwambia ni loneliness. Mali Safi, umeketi kwa truck, umeendesha over 8 hours the whole day na hakuna mtu unaongea na yeye. Ukipata mtu wa kukwambia sweet fucking nothing every day, utafurahi. Na uone ni kama ni mapenzi. They need to be loved. Sasa mimi nitapatana na mtu wa trucking
So, what I come to realize, TikTok, watu wana target wasichana, wanaume wana target manurses wa majuu. Wanaume wa Kenya wana target manurses wa majuu. Wana nini, how do you call? Alafu wanawake wa Kenya wana target ma truck drivers. So guys, truck drivers, niliwaplayia song hapa. Anakuchanganya marasi kama uko peponi, mtoto sauti kinanda.
Ongea Sauti, chukua mic.
Sauti, ongea.
Yes, Malisafi anasema ukweli. So I see myself, naona watu wanafanya truck wako really miserable. Utatembeza cross from coast to coast, right? From East Coast to West Coast. So wanachoka. Hakuna kazi nyingine kwa barabara, utachoka. Unahitaji mtu atakuongelesha kwa hiyo while you driving. Na hiyo wanafanya. Wa nurse nao kazi ya kinurse, sina yuko busy. Overtime ni mingi sana. Unakaa hospitali inafanya overtime, so unahitaji mtu akuongelesha on your free time. That's what is happening. Na wengine hawako hata wa nurse, Malisafi. Wengine wanafanya nursing home, wanapanguza watu matako tu hivi ndio kazi wanafanya. Diana Rosa can confirm that. Na una hiyo pesa usiku wanatumika hiyo ma overtime, unajua na overtime juu ya kutoa gift, kuona tu followers is not a worth it. I've seen my own friend, right? Mke wake anaacha mke wake wana divorce juu ya hiyo gift.
Juu ya TikTok.
Anachukua, yes, anachukua credit card just last year. Anachukua credit card loan pesa juu ya kununua ma lion, ma gift hapa tu. So it's happening every single day. We don't know what is happening, but it's happening on a daily basis.
Umejua I come to realize nani, Sauti. Do you know, mimi I come to realize badala mtu kuja kunitumia lion, kurecharge a lion is something like 60,000 Kenya shilling. I don't know which is in dollars, inakuwa in dollars aje. And when did come this thing ilikuja, mimi natoa only 13K. Badala kukuja kurecharge hiyo pesa yote, so ulikuja unipe tu 10,000.
So that's true. Unaona, mtu mwambia kutumia
Malisafi, mimi ushaona nikikutumia lion? Mimi sijawahi kukutumia lion. If I want to give you something na kutumianga M-Pesa. Mimi sijawahi kukupatia lion. It is rubbish. Wachani niwaambie, here in America, life is not what people are painting it.
Watu wa Amerika waseme hapa ukweli. Hey, please.
Kuna akaunti ingine umepandisha hapa, sio mimi. Hebu kunishukisha huyu.
Ni nani?
Huyu Eh, huyu ako
Huyu Dana Rose.
Mali safi kwa
hapa chini.
Ah, huyu Dana wa nani? Wa nani? Anaitwa nani?
Wa nani?
Ah, huyu ule Dana ya Patrick ule alinini?
Alizaa juzi.
Ule alizaa juzi.
Kwani anajiita Dana Rose?
Ule ako US.
Anajiita Dana Rose pia?
Diana
Hajajiita ni Albert, huyu ni bibi ya Albert. Hajajiita nini Dana Rose.
Nyamboke.
Okay.
Ni Nyamboke.
Eh, unakumbuka bibi ya Albert?
Nakumbuka, namkumbuka. Nakumbuka hiyo story yao.
Eh, tuma guys request, huyu Dana US.
Okay, kwa sikuwa naona nini profile. Unaona hapa nikiwa juu zinaonekana tu white. Profile ni white.
So, Dana Rose leo tuna discuss what is wrong, ni nini mbaya majuu? Because unapata mtu ni kama unaona tu mtu ana struggle na anakata kutuma lion kama 10. And lion nasikia kununua lion moja in US ni 400,000 or $400. Aya, hizi matag drivers. What's wrong with them? Ni idols au wamerogwa au nini endelea?
Hakuna, wacha nikuambie kitu inafanyika hapa TikTok na gifting mali safi. Most of the people wenye wamekuja hapa US, maisha ya US iko tofauti na Kenya. Unasikia? Kenya weekend mnaenda kukunywa, mnasikia vizuri, mnaona ma relatives, mnaweza enda ukaspend your money, you go and enjoy yourself. America we do not have a social life. Unaona? Hakuna social life hapa America. So watu hiyo time yenye mtu anaweza pata kidogo ya kuongea na watu, wanaongea na watu wenye wako nyumbani because hapa America hakuna mtu atakaa nawe kwa simu for more than an hour mkipiga story. Unasikia? Ndio maana watu wana prefer kutoka kuongea na watu wa nyumbani because watu wa nyumbani wako na hiyo time, so wanapigiana masimu. Hiyo ndio connection ya simu. Sasa another thing that I wanted to tell you, most people wenye wamekuja majuu, sio nurses, sio anybody, mtu ametoka Kenya, 70% wametoka kwa umaskini. Wenye wametoka umaskini Kenya wakakuja Amerika wakaona dola, dola imekuja ikawashtua. Sasa ni watu ambao sasa wanapata opportunity ya kujionyesha kwa sababu ya hiyo mshtuko. Kuna hiyo percentage. Sasa hao ndio utawaona hapa kwa TikTok because TikTok imecreate platform yenye watu wanaweza kujionyesha. Sasa wanachukua hiyo wakati, wanatumia pesa zao hapa because wanataka waonekane kama wako na pesa.
But Dana Rose, Dana Rose, do you know why nimesema hii topic? I remember one of sitaki mention names.
Hata sijamaliza mali safi.
There's some gifters There's some gifters wamekuja Kenya mpaka wananipigia simu kuniomba 4K.
Ndio maana nakuambia ni umaskini. Hapa Amerika watu wanakujanga, wengi wao wametoka nyumbani wakiwa maskini, na watu wakikuja Kenya, let me tell you, most people wenye wanakujanga Kenya kuvisit wanakujanga na fixed money because wanakata tiketi na wanakuwa na pesa tu kidogo ya matembezi. Ukifika Kenya unataka kupatia kazini mwenye amefika kwa airport pesa, anakuambia mtoto wake ako na school fees. Watu wenye wako nyumbani, relatives wa Kenya wenye wako nyumbani pia hawana huruma na watu wenye wako majuu na kwa sababu ya hiyo story eti majuu kuna pesa, mtu anafika kukuchukua kwa airport, ameanza kukuambia shida zake, shida za mama yake, shida za watoto wake, na we pia kwa sababu unatoka majuu na utaki watu wakucheke, watu waanze kukuongelea vibaya, utatoa pesa yako yote mpaka itafika mahali unaomba mali safi pesa. That is what is happening because when a person from majuu akiland kutoka America afike Kenya, mtu mwenye anamkabidhi pale kwa airport ndiye anaanza kumkula from pesa ya taksi. Utaambiwa kwenda Githurai 10,000, 5,000. Hivyo ndo vile wanaanzanga. Then ukiwa mahali wamekubukia Airbnb, kama Airbnb ni 5,000, watasema ni 20,000. That is how people in Kenya treat watu wa majuu. So hii kitu ina cut both ways. Tusijifanye ati ni watu wa majuu peke yake. People in Kenya also take advantage kwa watu wenye wako majuu. So ndio maana unaona hizo sio uchawi, hiyo ni wizi tu, unaona, kwa sababu wanataka ufeel ni kama umetoka majuu, alafu sasa hiyo unawalipia hizo mavitu tuende ile bar mnaendanga huko Kenya inaitwaje?
Dogiski inaitwaje ile penye mnaendanga huko na kina nani? Inaitwa Dogiski ama ni wapi huko Mombasa Road penye mnaendanga huko kukunywa?
Huko nini, mimi nilienda huko wazi. Nataka what? Kuna zingine inaitwa Capital.
Penye walivunja sink na nani, Peter Kioi alivunja sink na MC Chris. Huko ni wapi?
Quiver sijui ama
Quiver. Watu wanaenda huko wa majuu wanapanga meza hii, wanaweka Janisi, Hennessy, hizo mapamba zote. That is what happens kwa watu wa majuu. Unalala
Ah, Dana Rose, let's talk about love issues between wenye wako Kenya na wenye wako majuu.
Sasa love hapo ndio nakuja sasa nikwambie. Mali safi, I'm telling you the truth today. If somebody tell you majuu eti anakupenda anakuja kukuoa anakudanganya. Hakuna mwanamke mwenye ako Amerika ama mwanaume mwenye ako Amerika atakuja kukuoa Kenya ukiwa Kenya. Hiyo ni uongo plain and true yenye unafaa kute. If there's anybody here mwenye ana date TikToker mwenye amemwambia atamuoa kutoka Kenya, unalala kwa class, amka. It will not work because story ya makaratasi hapa Amerika sahii imekuwa very complicated, very ngumu and it is very expensive. Unatumia huyu ni nani anakuja na kelele hapa?
Geoffrey, mute kidogo tu.
Sio Geoffrey, ni huyu mwingine, huyu Martha haja mute. So Wa first sasa unaona hizi story za love za TikTok ni za watu kujifanya.
Martin.
Unaona kama hizi
Nimeleta Martin. Huyu Martin pia ninaona anaendeshaga lori, ndio maana nimempandisha.
Sasa nikwambie kitu inafanyika hapa. Hizi mnyajua nyinyi mnasema ni uchawi. Mimi nitawaambia kitu inafanyika. For me sio uchawi. Kitu inafanyika ni watu ambao wametoka kwa background ya umaskini wakapata wanawake hapa kwa platform ambao wana time ya kuwabembeleza na kuwaongelesha kwa simu. Then they are people with low self esteem. Sasa wanaongeleshwa, wanapapaswa, wanafanyiwa manipulation. That is what is happening. So hapo kwa manipulation, because hakuna mwanamke hapa Amerika atakaa na wewe kwa simu for 1 hour 30 minutes akikwambia ati uko na sura mzuri, macho yako ni poa, lakini Jennifer anaweza, Nyakwara anaweza. Yes, they have the time. They are not working. They are not employed. So they will talk to you, tell you you're beautiful and everything. Then you send them money. That is what is happening.
Ngoja, Dana Rose. Mimi naye nimesema nini, mimi sometimes niko na business not working, but if I can't find myself, sina hata time ya kuongea na mtu hata kwa simu more than 10 minutes. So how does those guys wanapata time wanaongea na mtu hata for one hour, akikupopesa pepesa anakuonyesha sura? Because Dana Rose, do you know the women au wanaume wana spend pesa kwao is not worth it, because unapata mwanamume mwanamke asa kwa mzee unapata this person
Si wacha hata si hata hivyo, ni mwanamke mwenye hata hana akili, unadhani wanashare nini? The only thing they can share ni kuongea juu ya kulala na yeye akikuja Kenya, ana vile anampenda na vile anaweza kumtolea nguo. Ndio maana wananyonga kutoka Kenya. A lot of watu wenye wako majuu wananyonga na wasichana wenye wako kwa TikTok wengi. Hao wanaume wa matruck drivers wananyonga sana na wasichana wa TikTok, matruck drivers, hata manurses, hata wenye unawaheshimu hapa wananyonga kwa sababu wacha tu
Hey, tukome, tukome truck drivers. Hiyo majina kama ngoja,
Wasolo, ngoja, Wasolo, ngoja, ngoja tu
everybody
Tukome,
kidogo.
unasikia?
Tukome
Wasolo, ngoja, tutakupea time.
So because wacha nikwambie
But truck driver.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.